Mheshimiwa mkuu wa mkoa, njoo hapa. Nataka uniambie chama chini ya Comrade Ustazi waliamua kuunga jitihada za vijana wa mkoa wa Tanga kuhakikisha wanashirikiana ili mpira uwe ni mchezo wa usiku na mchana kama sehemu ya ajira. Ametoa pesa zaidi ya milioni 30 kununua jenereta. Wamenunua jenereta mbovu. Umeunda tume, nataka majibu ya tume yako hapa. Mheshimiwa Rais, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kamati ile inaniletea ripoti Jumatatu kesho kutwa. Taratibu basi, kwa sababu wako watu wanatakiwa wachukuliwe hatua za kijinai na wako wengine ambao wanatakiwa wachukuliwe hatua za madai, na kwa sababu hayo yote yanahitaji pia ofisi ya DPP iweze kushirikishwa, naomba ridhaa yako nitakapoipokea Jumatatu taarifa hiyo tuweze kuchukua hatua na kuipa taarifa ofisi yako. Naomba kuwasilisha.
CCM oye! Mwenyekiti wa mkoa alifanya jambo la kuunga mkono vijana wa Tanga kuhakikisha uwanja unatumika usiku na mchana. Na nyinyi wana Tanga mna bahati. Rais wa TFF ambaye mimi namfahamu, nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza tukashirikiana, timu yetu ya taifa ikaenda AFCON baada ya miaka 39. Ni mtu lahimu, mwema, analeta mambo mengi sana katika mkoa wa Tanga ili kuhakikisha si tu vijana wanapata ajira, bali anachangamsha uchumi wa Wanatanga. Mwenyekiti wangu, kwa sababu mapenzi yale mema unayo, tunafanya mambo mawili. Moja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Jumatatu unapoipata ripoti, yoyote anayebainika kula kichwa.
Nimepokea maelekezo kwa utekelezaji.
Hakuna kuchezea pesa, iwe ya chama iwe ya serikali. Watu wanapewa pesa wanunue jenereta mpya, wanaenda kununua jenereta mbovu. Hao lazima wawe mfano. Lakini la pili, kaka yangu Ustazi, mwenyekiti wetu wa mkoa, nikuombe swala la kisheria litachukua mkondo wake, lakini vijana wa Tanga bado watashindwa kuutumia uwanja usiku kwa sababu hawana jenereta ya uhakika. Kwa moyo wako ule ule na ulahimu na mapenzi yako, tena njoo hapa. Kwa moyo wako ule ule na upendo wako kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, na kwa sababu mimi ni mjumbe mwenzako wa kamati ya halmashauri kuu, na kuomba tafuta pesa, nunua jenereta nyingine mpya. Wakati mkuu wa mkoa anawashughulikia waliotuibia na kula hela yetu, wananchi hawa wasihukumiwe kwa uzembe wa baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu. Ningefurahi kusikia kauli yako, tunapata jenereta nyingine mpya.
CCM oye! Makonda oye! Ndio maana niliwaambia mimi shehe mwenyeji, yeye shehe mgeni, sema una faida. Ndugu mwenezi, mara baada ya wewe kuwasili Tanga uliuliza habari fulani fulani na ukauliza habari ya jenereta kwa sababu ni jambo la chama na wewe Ukawa unanifuatilia kwa karibu, lakini ukaniambia mwenyekiti, anza kufuatilia kutafuta fedha ununue jenereta nyingine. Ile ya kwanza niliambiwa milioni 30 na nilitoa. Sasa baada ya kunielekeza tu hivyo, leo leo nimefanya mchakato, nimeshatuma milioni 34 China. Tutapata jenereta nyingine mpya nafikiri ndani ya mwezi mmoja au moja nusu unaokuja. Asante sana.
CCM oye! Ustazi oye! Mwenyekiti wetu oye! Kwa nimemaliza deni la mpira. Haya, nakwenda